Anaziuza.
Ba, mi nishakuelewa. Yaani hapa mi ninachoona wale watakuwa walipe kodi, kumbe si ni kazi ile. Waziri hawatafuti walipe kodi TRA.
Sasa yeye kaenda polisi toka saa 5 kapigiwa simu, uko
Hamna kodi, kuna makosa mawili yale.
Aya, kuna stadi anataka kupanda Fuso.
wapi? Niko njiani. Manunu yuko hapa, si na nini, tunataka tu uje utoe maelezo alafu baadaye utaenda kufanya ishu zako. Maki walijua atakimbia. Bibi yule akakimbia akajua anaenda kutoa maelezo alafu arudi. Shoga alifika kaenda Manunu wapi?
Manunu.
Sio Manunu wapi msikize.
Sasa mimi Manunu simuongelei Manunu. Manunu has nothing to do with this conversation. Husna Maulid aka Papa Kubwa aka Kiatu aka TKKA Vichenji.
Paundi.
Vichenji.
AKA videvu vitatu.
Nalo rais, tende nalo rais.
Kwa hiyo yeye alichokifanya pale, wakampigia simu, uko wapi? Iko lelelele, kapigiwa simu. Kufika pale anaambiwa njoo, unakuja tu kutoa maelezo, utarudi. Kaenda kutoa maelezo mpaka leo, ila Manunu leo kaenjoy. Manunu leo amelala na mademu zake wote wawili ndani.
Na Anita.
Hapo ndo unakupendaga hapo.
Na Anita yuko kule.
Na yule alikuwa naye sasa na
Sema Anita mbishi walivyokuwa wanaongea na Manunu, eti Anita anaanza kumwacha ni bebi wangu, anampiga ha bebi wako, na wakati hawa watuhumiwa wa jinsia moja, kumbe na wewe ni bebi wako. Haya, kula chuma hiki.
Wana makosa mawili wale rais.
Wakala chuma.
Mwacheni bebi wangu jamani.
Kapiga makelele, anamwambia eti uko pale, mwacheni bebi wangu mimi.
Wakala chuma.
Eti wakaanza kushikana kama wanapiga kuchikuchi otahi, wakajua ni
Kwa hiyo Lady Now unamaanisha kwamba video imekuongezea soko ile.
wakajua ni utani.
Kwa hiyo rais, wote wametiwa ndani.
Kuchikuchi otahi, wakaambia kula chuma hicho.
Kumamake kuchiotae rais.
Rais, kwa hiyo wote wako ndani.
Sema mimi it's so sad kwa sababu wale bana, ngoja kwanza ni mute.
Watatu wote poshi.
Rais,
Ule anamwongea Malkizi Malkizi katokea wapi tena huyu naye?
Rais ni tena.
Huyo
Huyu
Huyo master plan.
Master plan, yes.
Sasa hapo kuna kesi mbili unajua.
Wewe unataka nitapike sasa, Malkizi ndo nani?
Si ndo kuna mtu kataibu hapa naomba muuliza katokea wapi tena, si tunaongelea vitu vingine huko.
Watu wa comment wanapenda kuvuruga mada.
Katapika bure.
Wanafika fila maneno.
Hapo kuna makosa.
Rais, twende nalo, twende nalo.
Tumbo mchele aende tu akamtoe paundi. Si anasema yeye anajua watu wote everyone. Just like
Rais, twende nalo.
Hamtaki Mama Gwajima tena.
Bana, msisome comment jamani, mnamtoa mtu kwenye mstari.
Hawezi kufanya lolote, mdomo tu mwingi.
Maswali.
Hata kama mtu atatoka, lakini kuna makosa mawili, ni kesi ambazo zina vifungo si chini ya miaka 7.
Tutaona venye itaenda.
Kesi ya Husna haina dhamana, ni wataarifu tu.
Hivi kwanza kwa kesi kama hii imesha kutokea Bongo ambayo ina ushahidi kabisa kama vile yani mambo yalivyotokea kwa mwanamke kwa mwanamke.
Tanzania haijawahi.
Haijawahi, ndo ya kwanza.
Ila imewahi kutokea kwa mwanaume. Ngojeni, mnamkumbuka yule afande wa Zenji yule alikuwa analiwa kwenye gari?
Ilishatokea Ambaruti.
Rama, Afande Rama.
Ambaruti.
Ndio rais.
Ambaruti jinsia tofauti, naongelea ya jinsia moja,
Ambaruti sikuwa ya mwanaume na mwanamke rais.
Haya,
Hii ni
ya jinsia
jinsia
ya jinsia moja.
moja.
moja ndio.
Afande Rama.
Sikiliza, jinsia moja, yule afande wa Zenji yule alikuwa analiwa kwenye gari na mvuvi, na mwisho wa siku afande amerudi hadi kazini.
Eh, hiyo. Lakini yule si alifunguliwa au? Au yule what happened to that one?
We afande yupo kazini sasa hivi, walisema sijui ni AI sijui ni wherever,
Walisema ameeditiwa, walisema ameeditiwa, si yeye.
imeeditiwa sio, na mpaka sasa hivi yupo kazini, hajafukuzwa hata kazi.
Alafu ndio sasa hivi
Yule kilichomlinda
Si ndo serikali ya Zanzibar.
unajua sasa hivi
maafande wanalindwaga na maafande wenzao. Sasa we kapuku unalindwa na
Lakini pia ya kule haina mashiko sana. Ya kule serikali ya kule haina mashiko sana.
Lakini Mheshimiwa Rais, huu ushahidi wa video leo nimemsikiliza pia Sirro. Ushahidi wa video unaikiwa mashaka sana. Alikuwa anasema, alikuwa anamuuliza kuhusu ile askari alionekana kwenye chumba cha kura kwamba kamera ilikuwa inazunguka na nini, wamekanusha ile, wanasema kwamba video inaweza kuwa edited.
Askari alionekana.
Maaskari walionekana kwenye chumba cha kura, walionekana kwenye chumba cha kura wakiweka kura kwenye masanduku, lakini wanasema Sirro anasema ile ni video
Alifanya nini askari?
Wewe unasema video yani
zimetengenezwa.
Sasa
video ya Husna unasema video yani?
wewe ali unaongelea mambo ya uchaguzi tena kwenye mada ya kulana au?
Bado unaongelea kesi gani?
Sio uchaguzi.
No guys, mmemkoti.
Anaweza aka announce kitu kama hajajiridhisha kwamba this is real. You think she's that dumb?
Kwani editing
Hayuko hivyo, ni msema
Wewe unahisi kwamba Mama Gwajima hawezi kujua kwamba hii ni editing, kwamba she's that dumb mpaka asijue kwamba hii huyu amemuedit anachukua Instagram yake anaanza kuandika watuhumiwa na wakati anajua editing, ili ije ikutwe ni editing aonekane alichokiandika.
inajulikana bwana.
You think unaweza ukawa kiongozi hivyo uanze kusema hivyo Ali? Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaongea in public ukaonekana wewe ndio you dumb.
kiongozi.
So don't play dumb.
Yani unajua
Yani we Ali sikiliza, Ali sikiliza.
Yaani kuna muda mwingine msiwe mnaongea vitu afu ukaonekana kwamba wewe
rais,
Sikiliza Ali.
pointless. Sometimes if you don't know something, don't say anything.
Okay. Ngoja nimwambie Ali, ngoja nimwambie Ali. Ali, yani kwa ile kesi ilivyo kwa sheria za Tanzania ni kesi mbaya na imekaa vibaya.
Ah.
Ila kwa mimi ninavyojua kwamba kwenye sheria, unajua
ndio.
Kwanza Ali, naomba nimuulize Ali, kwani wewe video umeziona zote
wanasheria walivyo,
Naam, mheshimiwa.
kwanza mpaka uje uanze au umeona moja?
Ya mikono kaiona.
Kuna moja nimeipitia nimeiona.
Ah, video umeona zote au umeona moja?
video ziko 12 sijui ngapi bwana.
Jibu swali, yes or no?
Mimi sijaona video zote.
Eh?
No, sijaona zote, sijaona zote.
Sasa naomba usiongee, asante kwa kushiriki.
Huwezi.
Subiri kama unaweza kwenda kwa app ya Juma Lokole au kwenye Telegram uangalie zote, alafu uje hapa
Mi nakutumia
Mi nimeona zote zile video zote za ukweli, nimeona zote.
tudadavue.
Rais na Juma
Dokta,
Tena
Lokole
Kwa sababu kuna mpaka mtu anakisiana ile video ambao ame screenshot, ime screenshot wakati shoga yako analambwa hapa, ika
unapata manyaunyau.
nyingine hadi wanaoga, anaoga.
screenshotiwa na Gwajima akaiweka, afu chini yake ndo akaweka caption hiyo ilikuwa wanalambana. Did you see that, my friend?
Eti wanalambana.
Mdogo wangu.
Did you?
Hata ile nyingine
Aise, ni hatari sana mheshimiwa.
Huyo hajaona video bwana.
Ah. Kumbe wewe hujaona video.
We zombie wewe, unataka nipofuke.
Sasa kama hutaki kupofuka, kwa nini unaanza kudadavua vitu hujaviona? Acha walioona kiatu kinaenda left, right and center wadadavue. Acha walioona vinembe viwili wadadavue. Wewe hujaona hata vinembe vimegawanyika mara mbili, unatudadavulia nini shoga?
Rais
Wengine tena huyu sikia, huyu hadi
Kesha zileo miguu imekaika.
Wacha kesha sadadavue.
huyu hata ile sikia, huyu hata ile nyuchi hajaizumu.
Uko sahihi.
Kesha mpaka miguu kaiweka leo.
Ile nyuchi na nyuchi ile ukiizumu ina
We
Ilovamia
nani?
Nitalala au nitakuja kuota mheshimiwa rais?
mpaka Karina kahesabu vidole vingapi vimeingia. We uko hapa unasema video imepangwa. Karina mwenyewe kakuhesabia vidole.
Mheshimiwa, nitaota.
Watu wameona hadi alama za kwenye nyuchi pale ziko tatu si ngapi zile nyeusi nyeusi zile.
Watu wameona mtu ananyonywa uchi, chini kuna damu, mtu yuko period.
Hatari kabisa.
Bado unasema mtu ndugu yangu.
Hapana.
Manunu mwenyewe akili, Manunu mwenyewe
Ndio vitu vya
Polisi
akasema kweli.
hatari namna hiyo mheshimiwa rais.
unaambiwa polisi walikuwa wamekaa pale, Manunu hajajua kwamba polisi wameshazinyaka, wanamhoji huku wanacheka.
Kwa naangalia
Na pale
Wewe
Polisi wenyewe wanamhoji Manunu wanacheka.
ukiangalia
sema Manunu naye balaa.
na pale ukiangalia kamera mbili zimetumika kwenye kuwarekodi, moja ikiwa
basi rais hiyo ni mbaya sana.
We ile kamera
kule, moja kashika. Kwani mlikuwa hamuoni?
iliyotumika kuzoom ilivyokuwa clear vile unaweza ukasema ni AI au editing.
Eti AI
Ah, ndugu yangu Alibauda.
Ngoja Subiri nani rais, kuna ile video wapo kama kwenye kioo hivi wameshika hadi na stand, yani ni simu ile amewekwa kwenye stand fulani hivi kama
Hatari sana rais.
Eh.
uliona.
ile ni professional.
Sasa ile ni kamera inarekodi na yeye ameshika simu anarekodi. Angalieni vizuri.
Yeah, ni ile ni professional.
Yaani mzungu alikuwa anataka kitu quality, kwa hiyo kawawezesha
Yes sir.
Yeah.
wale hawa, yani mzungu mpaka akupe hela yake quality, aone everything aweke pale.
Wamejiashumu.
Unajua wazungu ni wachafu eh?
Alafu unajua kitu ambacho hawajui, unasikia Ledna, kitu ambacho hawajui, unaweza kukuta huyo mzungu anaenda kuziuza tena.
Ndio, ndo maana yake eti
Zinawekwa kwenye app zile zinawekwa kwenye app ya wazungu kule, wanakula hela kila ukifungua hivi hela inaingia every month.
Yeah. Yaani kwamba hela wanayopata wale, mzungu ndo anaenda kupiga hela nyingi, wenyewe wanaona wamepata hela, ila mzungu anaenda kupiga hela nyingi.
Wewe mheshimiwa, wanauza kama
Eh,
ile ni business nyie.
wanavyouza picha za Tarangire.
ile kwa mzungu ni business, na ndio maana yeye alikuwa anawalipa wale watu, yeye anaenda anapeleka kwenye app.
Ana vitu anakuja navyo mwenyewe nasikia.
Ndio maana hata yule Faisal alitoa ushahidi kwamba wakila unga wanalipwa pesa pia, kwamba wana
Alafu yule mzungu wa Husna kingine, yani starehe yake, kuna muda nasikia anakaa pembeni pale, Husna na Manunu wanatombana hapa, yeye amekaa tu anatikisa kidole, anawaangalia huku anakula unga huku anatombana, ndio furaha yake.
Wachezeni mavi.
Maliza hapo, unampa chake, anawapa chao, Manunu anaenda zake, Husna anabaki na bwana wake, wanaendelea kula unga.
Kila mtu anapita hivi.
Upo nyonyo alibauda.
Au bado unataka tukupe information?
Angalia rais hapa ndo nakumbuka kama vile visuzua.
Mheshimiwa Rais ni hatari kabisa nchi.
Nakumbuka maneno ya Faisal, visuzua vya kwenye uchi, kumbe visuzua wenyewe ndo vile pale vile vitatu.
Faisal alisema anaweza akatoa uchi wa Husna. Kumbe Faisal hatukumuelewa. Mnakumbuka alisema anaweza kuchora uchi wa Husna. Kumbe Faisal had already seen the video kwenye simu ya Husna. Ndio maana alikuja hapa akamchamba Husna akamwambia kuma ya Husna anaweza kuichora. Si tukajua akamchomba. Kumbe kaona video na kila rafiki aloingia kwa Husna kaona, sijui kina Naifat, lakini kila marafiki wale wameona kwenye simu.
Mimi kwenye simu hajanionyesha ile live, nimeiona.
Yani jamani.
Akiwa anaenda kuoga, akiwa anatoka chooni, anakuwa ajifunza. Yaani hata Ikram kila siku anaiona kwa sababu nikazoea.
Ndio maana hata huku Tanzania vitu vingi kama hivyo vimefichwa mpaka tumeletewa VPN.
Wewe yule mzungu, kwanza mzungu wa Husna ni mchafu.
Anaonekana.
Inasemekana anatoka chumbani yuko uchi wa mnyama, churu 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 churu, anaenda kuchukua maji kwenye friji. Kumbuka na watoto wako pale pale.
Watoto maskini, watoto.
Wanakuwa pale pale, Husna sio shida zake.
Rais hilo sasa, rais kama hilo ni junki, si mtu konki kabisa. Hilo junki linaona haya kuhusu nini au linaonea haya kitu gani?
Wale ni wazungu wanani wanakaaga pale mahomeless, wakishapewaga zile hela za huku wanaenda kuwatomba kina Husna kule, akili huwa hawana.
Ndio, Hawana hata nyumba.
Mzungu wa Husna ni wazungu ambao sisi tukitembea wanakuwa homeless pale, wanaomba hela, na pia government inawapa hela. Miezi 6 ashakusanya hela kwenda kulipa malaya Afrika.
Alafu pia dola ukipeleka kwa shilingi si inakuwa hela nyingi.
Nasemaje? Hata akipata paundi 3,000 in 6 months anaenda kwenda kugawa paundi 3,000 milioni ngapi? Sijui 10 huko. Husna ajala hajatoa papa.
Kala na katoa.
Pa. Hawa ni wazungu kichaa, sio wazungu nomo. Unamleta mzungu kama huyo unampeleka in your house, msipandishe hawa mambwa. Huyu ni nani bwana, miwani sijui na ni nani hawa.
Rais naye, rais hujataka hata kusikia sauti.
Mr. Masapando kashuka kaacha hiyo nafasi.